Shoka wa viwanja vilivyopimwa kwenye ubora wa hali ya juu na kuzingatia viwango katika eneo la Kigamboni Twangoma. Usiwe na mashaka, viwanja vimezungukwa na makazi ya watu na vipo nusu kilomita kutoka stendi kuu ya daladala ya Twangoma, bila kusahau.
Karibuni sana wapendwa watazamaji ambao mnafuatilia chaneli hii pendwa kabisa inaleta updates mbalimbali za viwanja na nyumba kali zinazopatikana mijini. Leo niko Chamazi Dovya na kilichonileta hapa ni kwamba kuna nyumba kali sana inayouzwa. Nyumba ina eneo kubwa la fence, nyumba imefikiwa tayari na umeme na maji. Eneo la kiwanja cha nyumba hii ni square mita 920. Ni eneo kubwa sana ambalo ndani yake kuna fence kubwa imezungushwa na kuna parking kubwa sana. Sasa hapa najaribu kukuonyesha mazingira ya nje. Unaweza kaona hiyo fence hiyo ilivyo, jinsi ilivyoimarishwa vizuri. Na pia nitakuonyesha hapa mitaa ilivyo na majirani. Unaweza kaona hapo mtaa umetulizana kabisa, mtaa ambao hauna fujo, hauna makelele na ni mtaa wa kishua. Hii nyumba inauzwa bei rahisi sana. Nafikiri tutakuonyesha bei yake katika kipande kinachofuata. Hapa najaribu kukuonyesha tu mazingira ya nje kama unavyoona majirani. Sasa hapa ngoja tujiandae kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani ya fence, mazingira kama unavyoyaona na ukubwa wa fence kama uonavyo hapo mbele yako. Hiyo ni parking iliyopo upande wa kushoto na hii ndo nyumba yenyewe ambayo nakuonyesha hapa. Hiyo hapo nyumba yenyewe. Angalia video vizuri kabisa na kuonyesha, najaribu kuonyesha mazingira yalivyo kwa uhalisia wake kabisa. Hiyo ni parking ya kuweka gari hata tatu nne, unaweka hapo gari zako na park. Na hii ndo nyumba yenyewe. Huo ni uwanja uliobaki kwa ndani. Niko ndani ya fence hapo. Hapa kwa mbali naliona bomba la maji hilo hapo. Utalipitia hilo utaliona jinsi linavyotoa maji. Hapa najaribu kukuonyesha jinsi fence ilivyo na nyumba ilivyojaa kwenye hichi kiwanja na eneo lililobaki. Huu ni upande wa nyuma wa nyumba. Upande wa nyuma wa nyumba. Nikigeuza hivi kamera yangu hapa na kuonyesha umeme ulivyoingia na luku vizuri kabisa unawaka. Haya, najaribu kugeuka vizuri taratibu uone eneo hilo. Naliendea bomba langu la maji kama ifuatavyo. Naona maji yanatoka hayo. Hatuna ubabaishaji katika kutangaza na hatu edit vitu, tunaviweka vitu katika uhalisia wake. Tukisema maji yapo, julia kweli yapo. Tukisema umeme upo, nakuonyesha kabisa. Kwa hiyo sasa hapo jiandae kabisa kuingia ndani.
Sasa ndo naingia ndani hapa. Geti letu ni hilo kama unavyoona hapo. Hili ni geti na nimeingia kutokea hapo. Hii hapa ni parking yako kubwa kabisa. Unaweza kapaki magari matatu mpaka manne hapo. Na huu ndo uwanja wenyewe. Sasa kabla ya kupoteza muda naomba niingie ndani ili uone mazingira yake yalivyo. Huu ni mlango wa kuingilia. Na hapa ni sitting room au sebule kwa Kiswahili tunaita. Unaona sebule yake ilivyo. Hii ni sebule hii. Madirisha mengi mapana, yanapitisha hewa vizuri kama unavyoona. Yaani ni nyumba ambayo ukiipata ni nyumba ya kishua kabisa, unatulia, unatulizana kabisa. Na ni moja katika asset kubwa sana ukiipata hii nyumba. Angalia hapo. Hiyo ni sitting room, sebule hiyo. Sasa ngoja niende kwenye dining room. Hii ni dining room, sehemu ya kulia chakula hii hapa. Pana kabisa na madirisha mawili. Kama unavyoona hapo, unaweka meza zako hapo, unakula chakula. Hapa sasa naingia jikoni. Naona jiko safi kabisa, jiko la kishua kabisa. Naliona jiko hilo. Hili lote ni jiko hili. Hili hapa. Tapangilia hapo, ina dirisha moja kama hivyo. Na hapa kama unavyoona hapa ni sehemu ya kulia chakula.
ni dining room, na kule nilikotokea mwanzo ni sebule, sitting room. Sasa ngoja nianze kuingia vyumbani. Hii nyumba ina vyumba vinne. Vyumba vitatu ni vya kawaida na chumba kimoja ni master. Hiki ni chumba cha kwanza. Unaweza kukiona hiki, kuna mtu anakaa hapo, lakini nyumba ni mpya kabisa. Chumba cha kwanza ambapo ina choo chake hapa na bafu. Hiki ni choo na bafu. Hiki ni chumba ambacho unaweza kukifanya kiwe ni master pia. Chumba cha kawaida lakini pia unaweza kukifanya kuwa ni master. Hiko ni chumba cha kwanza. Tunaenda chumba cha pili. Hii ni master, chumba cha mwenye nyumba hiki. Tunaingia kama ifuatavyo. Hiki ni chumba cha mwenye nyumba. Chumba kipana kabisa. Ukiona hiki chumba kilivyokuwa kipana? Naomba uangalie kwa umakini kabisa ili upate ule uhalisia wa nyumba yenyewe ilivyo. Unaona? Na hiki ndo choo chake hiki. Choo kikubwa kabisa, choo na bafu hapo unaweza kawekea hapo nje. Kuna baadhi ya mitaa inafanya kama ndo chumba, lakini hiki ni choo tu peke yake. Unaona? Angalia hapo. Unaona? Yaani nyumba imekamilika kabisa, nyumba ni mpya, safi, imenyooka vizuri sana. Unaona? Hizo ni taa hizo. Angalia hapo. Yeah. Hicho ni chumba cha pili. Haya, tunaenda kwenye chumba cha tatu sasa. Chumba cha tatu ni hiki hapa. Hiki ni chumba cha kawaida hiki. Wenyewe tunasema ni hivi ni vyumba vya watoto. Mtoto analala, mtoto wa kike au wa kiume, tampanga huko. Jamani, nyumba ni mpya kabisa kama unavyoona makopo ya rangi haya. Ndoo za rangi hizo zimeisha tu, yaani ni imejengwa tu karibuni. Iko mpya kabisa. Mwenyewe tu anataka aiuze kutokana na shida alizokuwa nazo. Nadhani anataka aiuze nyumba. Naona hiko ni chumba cha tatu. Chumba cha nne ni hiki hapa. Nacho ni cha kawaida pia. Unaweza kaona hiyo. Unaona kina dirisha lake hilo pana kabisa. Hiki ni chumba cha nne na hiyo ndio taa yake hiyo. Sasa hapa nikitoka nje tena kwa kuonyesha haraka haraka, nikitoka nje narudi tena hapa katika sitting room, sebule, na kuonyesha hapa na madirisha yake hayo, madirisha manne mapana kabisa. Joto la dari litakupitia mbali kabisa hivi. Na hii hapa ni dining room. Hiyo hapo. Hii ni dining room. Unaona? Na huu ni mlango ambao niliingilia. Sasa kuna mlango mwingine ambao uko kule upande wa ndani. Huu mlango nilioingilia. Na lile ndo geti lile pale, geti ile hapo. Mazingira ni tulivu, rafiki kabisa kwa maisha ya mwanadamu. Mazingira yametulia kabisa, nyumba imepambwa vizuri ndani, imekamilika. Yaani ni nyumba ya kuhamia. Na huu pia ni mlango wa nje. Huu pia ni mlango wa nje. Hiki ni choo ambacho ni public toilet. Hiki hapa. Kama umefika na mgeni, kama kuna mgeni amefika au kuna watu wana shughuli, basi watakuja kutumia choo hiki cha public kama umeingia ndani. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ina chumba 4, master 2, vyumba vya kawaida 2, ina public toilet, ina dining room, ina sebule sitting room na ina jiko. Kwa hiyo ni nyumba kubwa kabisa, nyumba ya kisasa kabisa. Tunawakaribisheni sana kuja kujipatia nyumba. Sasa hapa ngoja nirudi tena katika kule nilikotokea ili nikuonyeshe haraka haraka. Huo ni uwanja wake kama unavyouona hapo. Unaona mazingira ni matulivu kabisa, mazingira na upepo mwanana. Hapa ni Chamazi, Chamazi City, wilaya ya Temeke. Kwa hiyo unaweza kaona muonekano wa nyumba wenyewe ulivyo. Haya.